Upete kwanza, upete mpaka wapea pea hawa. Wewe usikie sikie. Usinipeteni unanitia mkosi mama. Upete wapea wauelewe kama tunakula mchele leo. Mtajifungia sana sana vijumbani humo madirishani kutusikia sisi tunakula mchele. Kuku yule kuku mtengeneze, alafu mpige karafuu nini mambo ya giligilani, ilikia mdalasini ili aweze kunukia unukie kweli kweli. Upate mchele, upate mchele. Wasalamu nyinyi, wasalamu nyinyi wabaya kweli kweli, haki ya Mungu alai. Yaani sisi tusile mchele, sisi wanatuloga tule dagaa, sisi wakula dagaa. Kifungo kimefunguka iko. Kama mlitufunga njia panda njia ya wapi kushoto, sasa tunakula mchele kwa raha zetu. Upete mama, upete mama Rema. Upete, upete, upete mama Rema. Sasa tukusaidia kwa sasa. Vitu hivyo ujue, wajue kabisa. Mwangalie wambea hawa wasije wakasema sisi kama mchele hatuli kila siku bwana. Pumbavu. Mnakuwa kula dagaa mnatucheka ndani huko. Wambea nao wapo kama wanacheka cheka tu. Tanibeba. Na kuku kure. Sasa umesikia nenda sasa mchele umesikia bwana? Nenda kaka agiza mchele huo. Na kuku usiku pale tayari damu tayari tamalizika tayari. Ingia ndani kamtengeneze vizuri. Sasa usisahau kumweka vitu vya kunukia. Hawa watu wambea hawa wanafunga riziki za watu kwenye majalala. Wakakaa kimya, umeelewa? Mama yako, mama yako, hebu njoo kidogo. Baby, baby njoo kwanza. Unanitikisia namna hiyo. Watakutunuku nini leo? Eh? Wallahi lazim, wallahi lazim. Watu pale. Je, watu jamani wanga jamani wapo kwa Mungu alai bwana. Sisi mwezi mzima huu mchele tunausikia kwa wenzetu, kumbe wanatufunga hadi kwenye mchele. Na ino kila mchele hawa bwana, wakila mchele wananenepa. Hivi wanatufunga kwenye majalala kwa nini kwanza? Alafu msikie mama Hamisi. Halo. Nakwambiaje? Hayo manyoya hayo, manyoya hayo. Uyaweke kwenye mfuko nikatupiga kule kaka.
Sijakuelewa.
Watatufunga majalalani huko bwana, wape wachawi hao. Chawi kweli kweli hao. Mma.
Bado hawajakusikia.
Watanisikia sana, chezea mia tutajua lingani. Taniweza wapi mimi? Sikia nafunukia hiyo. Nanukia kama nini? Mbona furahi? Mtoto mtoto anajua kupika. Mtoto anajua kupika. Kwanza mtu anajua kupika utajua tu. Yaani makalio anavyocheza namna hii. Manukato wasio kupika anajua. Wallahi lazima mabada ujue kupika. Huyu nimempata kwenye chuo. Mpata chuo, tuko chuoni tumeoana huyo. Tuko chuoni kabisa tumeoana huyo, tuko chuoni. Mwalimu ndo anatupiga mimi na nani? Mimi basi sauti mimi nimevutiwa humo humo ndani kuna sauti huko. Pale kwenye kuka ndio mitani nikimwona kaingia siku, nikimwona kaingia basi na ghani pale. Wala. Basi ona nipenda. Wacha nikamsaidie kukatakata kitunguu kwanza. Tachota mchanga sana cha Mungu. Tena mchoto mchanga wa Japani na kuchoto. Lakini jiwe mwezi kuchota mchanga hata kidogo. Okay. Tusichungule chungule chungule tu madishani. Pumbavu. Kitoka mkanda wa usoni maji. Okay. Sio kia bupu bure hao. Siku hizo zamu bwana. Wana uchai wa bupu akikumwagia unajiwasha huo. Pumbavu. Oh. Sisi tu hapo ona kwanza. Nitakwenda tu. Pumbavu.
Auli mchele mpaka sikukuu. Oh, Ovyo. Nakushangaa.
Pumbavu hawa. Hakuna tu ufisadi tu hawa. Wambea kwani unafikiri na wachawi wanakuwa kale wale humo.
Pia hao mume wangu achana nao.
Wananifundishia vizuri kwa nini kwanza? Sije mkaniona uchawi wa mzee wenu kwanza.
Wameshakusikia mume wangu.
Ndio nawaambia hivyo sio mpaka nijifute na leso. Hata kiatu chako mwenyewe leso.
Watakuchosha au unajua ambaye kwanza na kwanza.
Wanga wanga.
Wewe kama unaongea mambo kijiani mtaani kote unaongea mambo kutangaza. Injani.
Sema nini? Itikia kwa sauti.
Ndiyo.
Ehe, sema bo. Itikia usema bo. Sasa tunaimba kwa pamoja pale. Kwa sababu sisi mistari yetu tunapoandika kule Kongo kule. Hatutaka ile bula bula ikawa nyingi. Umesikia? Okay, tunaimba sasa. Bonge! Bonge! Uitike bonge kima. Umesikia hiyo? Ehe. Okay. Moja, mbili, tatu. Bonge! Bonge! Bonge kima. Amsingwengwe. Amsingwengwe. Rubo rubo. Ah ah.
Na kabisa mzima unaongea.
Hiyo sasa hapo ndo kipindi hicho.
Ona na boboka.
Huko nimetupa nani yule bosi bosi ana yule.
Wazimbo.
Sasa ona kuja kwa ukali.
Injani, unajua vizuri mimi hapa.
Wewe nakufahamu mtu mkubwa defender wewe 32 42 pira. Wewe ni defender. Welcome with the world.
Injani.
Welcome with the world.
Unaweza kuongea shomo mtaani hapa.
Wamesikia shombo gani?
Unajua mimi vibaya mimi hapa.
Huyu ndo maana nikasema sisi yale alilosema mara kwanza mke wangu. Sisi tutakuwa tumewekwa tumefungwa, vifungo vinafunguka sasa hivi. Njoo hapo karibu bwana, tuje kuongea masuala ya maana.
Wewe ndo mchawi.
Hapa.
Njoo huko mbali.
Hapa.
Eh?
Guys.
Eh?
Chakula baba Sky. Ah, nimekuja huyu mama baba Sky ya. Injani. Wewe ushaona raha kabisa, mbona ushaona raha ya?
Sasa mbona kono umekuwa hivyo? Umesikia neno gani kwanza?
Uje umenyuzu, uje umenyuzu.
Sasa uje kukaa uje kupata tiba kamili kwanza.
Unalenga unanchoma mwenyewe kabisa, unanchoma mimi hapo juu.
Nikuchome kwa kitu gani mpaka nikuchome?
Unanchoma wewe.
Ah, njoo basi ukae kupumzike bwana, njoo.
Nataka nijue mbwai mbwai hapo.
Njoo kae.
Hapa kama mbwai mbwai.
Njoo kae pumzike.
Kama mbwai mbwai nakwambia kama mbwai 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 ya. Ngani? Mbwai ya.
Kuna kazi sasa hivi.
Mbwai mbwai nakwambia.
No.
Ngani? Anyambi.
Wewe kwani umesikiaje kwanza kwa Uswahilini?
Huyu chukua naongea hapa.
Ndio maana nikasema wewe umesikia nini huko Uswahilini huko?
Nani anayekuloga?
Eh?
Anayekuloga una.
Sasa ndio huko ndo nilikuwa napataka mimi, umesikia bwana? Mimi siku zote bwana, ndugu yangu bwana, nilifungwa bwana. Nimefungwa kabisa. Mimi dagaa kwangu mimi nalipika chukuchuku. Kimezidi sana kitunguu. Lakini nashukuru Mwenyezi Mungu siku mbili hizi tatu hizi amenifungulia kidogo, ninakula kimchele mchele na bebia. Umesikia bwana? Tumekwenda kwenda we na kikuku juu. Tumekichinja kikuku ndani. Nikasema wanga usije kutuzolea damu zetu hizi tusipate tena. Sasa na mimi ninapokula vizuri ndo ninawachamba chamba, lakini nilikuwa sikulengi wewe.
Mjinga yule unalenga mimi, unajua unalenga mimi, unapozungumza mtaji unalenga mimi hapo.
Wewe tunakulinuka luka mpaka ukwambia wewe mchawi. Wewe umeruka lini mpaka useme mchawi wewe?
Wako niko na batisho.
Wewe sio mtu wa kwanza mimi kunichawishi. Kunitoa mjini huko mpaka kuja hapa. Bwana zimu ya mia huko. Pungu kisiwani huko. Mpaka leo nikwambia wewe bwana. Eh? Wewe mwanangu tumetoka mbali.
Sasa mimi si nashangaa. Hapa nimekukalisha mwenyewe hapo.
Ndio sasa tunapotaka mimi sasa.
Sasa shangazi wewe mimi mchawi, hata kwa mchawi.
Mwanga wewe utoke wapi mwanga unajua kuroga na kuruka bwana.
Hata kama mchawi.
Zile fani za watu ujue kuruka uruke wapi? Wewe unaweza kuruka wewe? Wewe sisi kusema mwanangu mmoja mpaka wewe nikwambia wewe. Mimi kuna watu nilikuwa nawalenga. Na wanatusema hadi madirishani. Wao mtakula mri, mtaishimu kuroga ile dagaa.
Sasa usio unasema kukuli, kwa unajua kusema kuku mimi najua unalenga mimi hapa.
Hamna sikwambii bwana wewe bwana.
Wewe kama unataka kusema mtaja hata mtu jina, sasa ukikaa kimya hivi. Unajua unalenga mimi.
Unajua kama nakulenga wewe vile.
Ndio maana
Ah, kuna bwana nikwambia wewe kwani mimi sikujui. Mimi kuna lolote nakutafuta.
Tunakutana viga vingapi kwa nini sikwambie?
Vingi.
Sasa kumbe nini mpaka tutoke hapa tena tuanze kuambiani nani huko kwanza. Nani kama inawezekana letee maji.
Sasa hata kuna ongea mtaja bora tamtaja tajina.
Sasa nitamtajaje mimi jina? Mimi ninasema nikimfikia mtu huyo ndo yeye. Yaani mfano wa bomu lile vita vya Uganda na Burundi sisi mimi nilivyochukuliwa mwaka 72.
Sasa usipotaja jina mimi najijua mimi hapa.
Sasa ndio nasema vipi sio wewe? Mimi wanga wangu wote nawafahamu, wanaonibana riziki kwenye majalala, wanaonibana riziki mimi utamu nisile na mimi, wanaonibana riziki na mimi kidogo nisile vitu vyangu vya burudani, wanaonibana riziki mpaka nikiingia ndani kwa mke wangu nisipige nyingi.
Sasa mimi hata kama mchawi sikulogi wewe.
Nashangaa kwanza mimi nikataka mpaka wewe uniroge mimi kwanza. Wewe tumefanyia na nini sisi mpaka uniroge mimi?
Si ndio hapo? Mimi mwenyewe shamba.
Sasa unasikia bwana? Wiki kidogo niache kwanza. Lakini wiki inokuja tena inawezekana nikakamata kuku tena wawezi, kwa sababu hao mimi wakinifunga mimi nakamata kuku wawezi. Nagonga supu.
Mbona unanitia mchezo kama nikuache mimi nakufuatilia wewe?
Wewe kwani umesikia nini? Mpaka ujisikie uchungu kama mjamzito. Kwa nini kwa? We wangu. Wewe unasikia lote bila twende kufuatilia karibu. Baba na bwana kuna hili limetokea. Ndio kidogo nakula sasa mpaka unafika hapa nyumbani.
Ndio mimi nashangaa.
Mimi kuna watu nawaambia napiga kama unaona napiga bomu sehemu, nikipiga bomu sehemu wala kufa yule ndio alosababisha huyo.
Kwa hiyo sio mimi.
Wewe si wewe.
Haitawi basi. Unajua mimi nijijua mimi hapo.
Mpaka uambie wewe. Sasa sina kufa na leo bado kutangaza kwa watu maana yake ni nini?
Taratibu.
Taratibu wapi bwana siku hizi bwana? Wewe acha tu kwa Mungu alai bwana.
Mimi nashukuru Mungu. Unajua mimi nilikuja na moto kaja mimi hapa.
Wewe ushukuru. Sasa sio kuna watu wazima watakupoza kwa zamani. Kile kidogo ombi jamani hapa.
Kweli mimi naloga lakini sikuchawi wewe. Kweli mimi mchawi.
Wewe mwanga lakini hapo umefika. Wewe unanibia mimi nakamata kuku hawezi nakula. Tena iba kuku hao hao.
Kweli kweli.
Sasa utakutana tena baadaye. Utakutana tena baadaye.
Kwa hiyo baadaye. Kwa hiyo mimi mchawi si mchawi.
Baadaye kidogo. Ndio maana nikakwambia wewe sio mchawi, wewe gwiji. Wewe sio mchawi. Nani kakwambia mchawi kwanza?
Utake kumtoa mshipa tu kwa nini? Bila mshipa akai sawa. Wewe wewe. Unajua chunga mdomo wako wewe.
Nimechunga kubwa sikana kama mbuzi sinafungia nyuma huko.
Ujinga kuna watu wanakuloga lakini sio hata mimi hapa. Mimi najua wote.
Ndio maana yake zamani nikasemaje kama nimerusha bomu. Maana yake maneno linamfikia ndio yeye huyo. Ala.
Jinga jeuri unajua huyu. Ndio ujinga ujinga tu analinga kweli mimi mchawi.
Sasa hapo mbona uko nyuma hapo?
Bwana unaniona hapa?
Nakuona toka bwana hapo kuna watoto wanalala bwana.
Ndamyeyusha huyu.
Masiki.
Mpiga dongo hapa kuna mpiga dongo na katika mwanzo mwisho.
Ndio nakwambia wanalala watoto hapo bwana wasije baadaye wakaotaota. Toto anacheketua mchana wa saa 7. Tukocha baka bali hapo. Una nini hapo? Unapo ukipiga bomu lako watu wanakuja wenyewe tu. Na unafika hivi. Kisa kuloga wanga ndo hao hawa. Mama yangu. Ya Mungu wala sasa hili. Nafuga mapaka tena muda. Eh?
Yaani vipi?
Sasa hili.
Nasikia kelele kelele, kelele, unapiga kelele.
Kila nilikuwa na mshamba huyu. Hebu simama kwanza, mbona unanitia aibu kwanza mbele za watu mimi? Simama kwanza, simama kwanza. Mimi usinifanye kama sijakununulia nguo hii, kanga imetoboka nyuma. Kanga imetoboka nyuma. Maana yake ni kama unanifanya kama sikununulia nguo mimi. Haya kaa hapo. Ya kwako. Maana mwagika mbeleni. Halafu heshima mwaka huu kidogo imepungua kia Mungu halali. Yaani unanitenga tenga kama mgonjwa wa ngoma vile kia Mungu. Sasa kombe kama hili kweli mimi.
Umezidi kupiga kelele mpaka nakuogopa.
Lazima niogope mtoto wa kiume kwani mishoga shoga.
Hata mtoto wa kiume ndo anaongea ongea ovyo.
Na bwata bwata tutakosa kuongea. Najisumu tukama niroge ni. Naona Wanyamwezi. Kate simu kwanza utulie kwanza.
Halo. Mambo vipi?
Ah?
Mambo vipi?
Nasemaje?
Mambo vipi?
Nani sijamwona kupita hapo?
Mimi nakusalimia. Mambo vipi? Mambo. Hi.
Ah, hai. Insha. Hai.
Naweza nikakaa?
Ah?
Naweza nikakaa?
Nasemaje?
Naweza nikakaa chini hapa.
Ah, Musaka, ka sijamwona kupita Musaka.
Mimi.
Ah, Musaka kaa. Ah, kaa, insha. Kaa.
Vipi kwema?
Ah?
Kwema.
Nani? Mema.
Kwema.
Mema. Mema mimi sijamwona.
Wewe mzima?
Ah, nimeshakuelewa. Nishakuelewa. Hamisa alikuwepo hapa maskani dakika mbili katoka sasa hivi hapa.
Sio Hamisi.
Ah?
Yaani wewe mzima? Mzima.
Mzima. Mzima. Mzima. Mzima. Mzima. Mzima.
Sasa ni bwana na majanga huku juu.
Ah?
Natafuta fundi umeme.
Nani?
Fundi umeme.
Funde.
Umeme.
Funde. Funde. Insha. Insha namjua. Namjua funde funde.
Basi naomba unipeleke nikamuone.
Ah?
Naomba unipeleke nikamuone.
Nani?
Nikutanishe na fundi. Unikutanishe na fundi umeme.
Kakuzulumu. Fundi kakuzulumu fundi.
Anaenda kunirekebishia huku.
Ah, ana tabia hiyo, ana tabia hiyo kuzulumu.
Anaenda kunirekebishia huku nyumbani.
Ah?
Anaenda kunirekebishia huku. Kuna sehemu kuna matatizo ya umeme.
Umeme.
Matatizo.
Ah, sawa sawa, nishakuelewa.
Sawa sawa.
Nishakuelewa sawa.
Naomba basi unipeleke.
Huko huko, twende huko.
Wapi?
Huko. Huko huko. Sasa sawa. Insha. Unasema duka la madawa? Huko unauza panado kweli, panado zinauzwa huko?
Hapana hapana. Hebu nielewe.
Ah?
Nisikilize unielewe.
Ah?
Mimi natafuta fundi umeme.
Unasemaje? Ah, nishakumbuka. Funde. Funde. Ha! Fundi sa huko.
Wapi?
Huko huko pharmacy huko DJ Kobo, DJ Chenga. Tunauza huko. Funde huko. Funde huko. Sasa funde huko, sasa funde. Funde huko. Funde huko. Huko ndo kuna pharmacy anauza. DJ Kobo, DJ nani, DJ Chenga anauza pharmacy. Funde huko.
Kuna maeneo mengine wala hayafai kukaa. Mtu unakaa masaa mawili unasubiria bodaboda. Na mtu bodaboda ikija mtu anakomaa. Wewe kutoka hapa hadi posta mtu bodaboda anakwambia 20,000. 20,000 si bora ni meki tu ninunue bodaboda yangu. 20,000 20 mara mwezi. Hela ni ngumu. 20,000 20% kwa malipo halali ya Kitanzania. Hii. Wewe baba wewe. Sasa wewe bodaboda gani unapita tu na 120? 120 utapataje abiria? Au ndio unamua Israeli? Maana kuna bodaboda wengine ukiona wamekaa kufa kufa. Bodaboda zote zinazopita zina watu, wakienda huku watu, wakirudi huku watu. Zinajipitishisha. Alafu inajipitishisha hapa, wakati huo mimi tayari nasubiria bodaboda yangu.
Funde anakaribia huko. Wapi? Ah, na pale. Kaka funde funde funde. Sasa. Sasa hivi.
Safi ndugu yangu.
Ah? Nani? Shati sijamfua songo za mashati. Funde nataka funde.
Ah, fundi.
Funde.
Aha.
Insha.
Safi bwana, habari yako bwana? Niambie bwana.
Fresh. Asante bwana.
Ah?
Pole sana.
Naona baba jasho linakumwagika. Au mvua ilikuwa inanyesha?
Mvua wapi? Yaani nimezungushwa mitaa hapo. Watu mpaka wakawa wanajua na haya makaratasi wakajua sensa inarudia.
Ah, mimi mwenyewe nilivyokuja nikasema wale vipi sensa tunahesabiwa mara mbili mbili. Kana tangaza kana
Ehe, nikawa sasa kuna sehemu moja tumepita tumekuta wale wa dini iliyokataa wale. Bwana, huko tuhesabii, huko tuhesabii, huko tuhesabii.
Sasa
Nikaona bala.
ukaona sasa hii shughuli tena.
Namuuliza vipi?
Na wakati unakuja kwa wakati na kuangalia nikasema yule mchungaji kashika Biblia. Ukaona unanipa question nikasema sasa mchungaji gani kavaa jinzi kama Amita, jinzi kama mfuko wa gita tena, kaona da. Pole sana bwana.
Sawa sawa.
Fundi, nimesikia fundi. Bwana Yesu.
Mimi hapa ni director.
Director.
Tunafanya movie, kufanya movie ndio maana niko na makaratasi hapa. Sasa kwa bahati mbaya tulienda sehemu huku tukawachukua vijana. Tukawachukua vijana.
Sasa kwa kuna sini imebakia ambayo ndo mimi natakiwa nikapige hiyo sini.
Ah!
Mimi mwenyewe ni msanii mzuri. Niliigiza kipindi cha zamani cha DDC, BBC, TBC, BBC Park, National Park.
DDC Park nini?
Ni parki za magari. Ni msanii mzuri tu mimi wewe. Sema sasa katikati hapa tena nikaona sana yenyewe tena hailipi tena, nikaamua nijiingize katika mambo ya ujasiriamali, ndio nipo tena sishindwi kitu.
Ah, hapana. Sasa sisi shida ambayo imetuleta
Ndio funde. Funde ndo huyo ndo kakangu meme to federe pale anapokaa ndo funde.
ndio fundi.
Insha.
Unasikia sasa bwana? Mimi sio kwamba nataka wasanii.
Wasanii wote.
Tumepata location kule wanasema sehemu ya kucheza ile.
Ah, sawa sawa.
Kwa bahati mbaya watu kuna vitu wameharibu pale.
Watu vitu wameharibu.
Tumeharibikiwa na umeme. Kwa mwenyewe kule kachachamaa, nataka nimpeleke fundi aende akarekebishe umeme.
Ah. Fundi umeme.
Fundi umeme.
Ah, kwa hiyo kuna sehemu pale mmetengeneza umeme umezingua kwa nyumba. Kwa kunatakiwa fundi umeme.
Tunataka fundi umeme wa kweli sasa.
Yaani ese nyinyi hiyo movie yenu inaonekana mtauza sana kwa sababu inaonekana kila kitu kinaenda vizuri.
Aende akaturekebishie pale ili tuondoke. Maana wasanii wangu
Mimi ndio fundi umeme bwana. Fundi umeme ndio mimi bwana.
ndio wewe. Ah, basi mimi nashukuru.
Kweli kabisa bwana.
Nashukuru.
Ndio mimi fundi umeme.
Ndio.
Sasa unajua hakuna kazi ambayo haina maelewano.
Maelewano sio kule kule.
Tutaelewana vipi? Tuelewane tu hapa hapa, kama dili inalipa nijue hiyo dili naifanyeje. Hiyo pesa ni pesa ngapi? Ni how much?
Sawa.
Ni shilingi ngapi huo umeme?
Kikawaida ni shilingi ngapi?
Kikawaida kwanza kucheki pale, kwa sababu ile check up kama ramli 5,000. Alafu unaangalia ule umeme una voltage gani, ni DC au ni high current ama ni voltage za kawaida kama za kwenye maredio na mabeti ya kuchajia kama National yale au yale ya Tiger.
Kwa kumbe vile kuna vipimo vyake maalum.
Tunapima, tuna vipimo vingi sana. Unaangalia kwa sababu sisi wengine tunapimaga tu, ukigusa nikiugusa naangalia unanitetemesha vipi. Ndio najua kwamba huu umeme una discourage kiasi gani.
Sasa hivi ngoja mimi kwanza ngoja. Kwa nini wewe unaendelea kubaki Afrika huku usiende kukaa kwa wazungu kule huko?
Kwa wazungu nimekataa. Wazungu mimi walinifuata nikakataa mimi mwenyewe. Tena siku hiyo ilikuwa shughuli, walikuja. Kwa sababu ukiniangalia maeneo hapa mimi sinafanana na Obama. Sasa mimi nimekataa mwenyewe kukaa Marekani, umeona bwana. Sasa haya mambo ya Ulaya mimi sitaki, yaani knowledge.
Ah, ningekuwa mimi jeni.
Knowledge. Nyinyi mnabaki sasa.
Ningekuwa sisi maelewano tutayafanya huko. Kwa hiyo 5,000 ni
Kwa sababu hapa pikipiki, yani kilichonichelewesha ni pikipiki.
pikipiki peke yake.
Pikipiki peke yake, kwa sababu pikipiki ingepita ningekuwa tayari nimeshaondoka. Twende.
Ha?
Twende.
Ah, tende.
Twende. Twende hivyo hivyo.
Insha.
Tutaelewana tu leo.
Unanipa tabu sana. Haki ya Mungu.
Ana tabu huyu wewe. Jamani, sanaa ni ngumu sana. Wasanii
Wa.
poleni sana kwa kunisubiri.
Sasa
Poleni sana.
Salama salama.
Ha?
Salama.
Sasa nani?
Salama. Salama.
Salama.
Salama nimemwacha sio nilikuwa naye pale.
Tulikuwa naye ndio.
Insha.
Tulikuwa naye. Kwa hiyo sasa bwana mkubwa, mimi naona tumeshafika sehemu ya shughuli yetu. Ni mimi naye sasa kinachofuata ni maelewano, yani tupatane kwanza kazi, kwa sababu hizi kazi zile ni ngumu.
Kwani jumla ya kazi ni bei gani?
Ni inategemea na aina ya umeme. Ni umeme wa aina gani? Ni luku ama ni umeme wa mita za kawaida?
Mimi mzee sijui masuala ya umeme bwana. Labda ungepita ungeangalia alafu baadaye ndo tukaelewa.
Ah, sawa sawa.
Nisiwe muongo bwana. Wewe unge
Ah, da, se. Kameramani yuko wapi?
huyo.
Mimi hapa.
Ah, da, se baba unafanana na kazi yako. Sasa ukiangalia, yani nikikuangalia kwa sana kufanya na vikatuni fulani vya Tom and Jerry.
Tom na Jerry.
Yeye kaeni hapo kwanza.
Atusiwe.
Ngoja angalie umeme, ngoja angalie.
Nimechaji kamera huko.
Sawa.
Kabisa. Nisikie.
Simu. Simu. Sasa wewe hapo nisubirie pale nje, mimi nikiwa naangalia umeme, hapo wewe nitakushtua, nitakuita wengine pale.
Simu. Na mimi nakwambia Nokia.
Sawa. Haya, nisubirie hapo hapo.
Insha.
Maana naona uko tatu utanipa shida. Sababu kazi yenyewe ndio kuja kufanya sijui. Hapo naye mwenyewe tena ukintilia na shida tena.
Unataka kushikia?
Nishikie.
Ah.
Ah, huyu ndo mwenye ofisi yake yani.
Ndio mwenye ofisi wewe kakomaa kutengeneza.
Sawa sawa. Sasa kama nilivyoongea kwamba tujaribu tujue ni voltage kiasi gani.
Pale tutakapokuja kujaribu baadaye afu ndo tutajua kwamba umeme tunaudesign katika hali gani. Kwa sababu kikubwa mimi ninachokihitaji ni pesa.
Hamna tabu.
Mimi nataka pesa yangu, mambo ya longolongo sitaki. Nashika umeme napima, najua ni kiasi gani, tunakuja nje tunaelewana pesa yetu. Unanipa pesa yangu, natengeneza.
Hakuna tabu.
Sasa mimi ni fundi mabomba. Mabomba na umeme pia natengeneza.
Alafu baadaye nilikuwa nataka umtengenezee na system kabisa, utengeneze na system yote.
Ah, ilikufa yote kabisa eh? Okay.
Mtengenezee. Nini kuna tatizo?
Naomba maziwa. Eti kuna tatizo. Ni nini? Ni fundi, eti ni fundi.
Hebu. Hebu shika kwa kule, shika kwa kule.
Kwa wapi? Kwa kule eti ni fundi.
Hebu fundi.
Si umeme. Tuelewane nje. Tuelewane nje kwa sababu hii hapa ni hali mbaya. Njoo kwa nje.
Kwa sasa hapa umezima hapa.
Ni testi, nimetesti. Upo umeme. Upo sana, njoo kwa huko nje.
Ha?
Vipi director? Upo umeme. Umeme upo bwana.
Ha?
Umeme upo bwana huko ndani. Na mimi niliuliza kwamba umeme upo au umekatika, akasema kwamba umeme upo.
Ha? Ulikuwa unacheza mbona pale ulikuwa unacheza ila?
Upo umeme.
Lakini afadhali itapatikana.
Ha?
Afadhali itapatikana. Hebu jaribu tena mara ya mwisho.
Itapatikana.
Jaribu tena mara ya mwisho pale.
Ha?
Tujue tukiondoka tunamaliza tatizo kabisa.
Ha?
Kweli.
Umeme?
Upo.
Kile kitu kilikuwa chenyewe.
Na kule maeneo yako hapo kwa hapo hapo.
Ya wapi? Kwa hapo kwa maua mwenye ofisi yake.
Yaani hii tatizo si ndio lilikuwa huku.
Kwa hapa si kwa hapa sasa.
Sasa kwa hapa unatakiwa ujaribie, hebu jaribu tena.
Ah.
Tuangalie.
Au itakuwa hii huko.
Iliyoharibika ni hii.
Ni hii hapa. Hii ndio ileti umeme.
Hii ndio haileti umeme. Huku umeme unakuja vizuri.
Ah, sasa kama umeme hamna simtumie generator.
Taarifa mwenyewe anataka tutengeneze tu system hapo ikae vizuri.
Ah.
Wewe nanili hapo tuangalie.
Okay.
Nani kwa hapo? Au nikuchomekee?
Hebu chomeka. Chomeka kwa kugusa, gusisha kwa kuchomeka kwa. Ni mwingi sana. Wasanii wivi. Wasanii wivi. Wasanii wivi.
Ha?
Wasanii wivi.
Ha?
Nipe begi.
Ha?
Begi.
Kibega!
Begi begi.
Kibega, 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 kibega.
Begi. Begi begi yani begi.
Insha.
Eh?
Mimi kibega.
Wewe bwana nipe begi bwana, tuondoke bwana.
Mama umesahau begi, begi, begi umesahau
Ndio begi basi.
Kwa mnarudi?
pepe.
Tuondoke bwana.
Sahau begi.
Kwa mnarudi?
Tunarudi wewe kweli.
Kweli? Nakukubali sana.
Nakukubali sana.
Ujue fundi nakukubali.
Zaidi ya wewe unavyonikubali.
Fanya haraka urudi ndugu yangu. Maana tatizo sio. Baba, si uturuhusu tukatafute chakula ili swala tunakuja kulishughulikia. Haki ya Mungu nakwambia. Wewe tuamini. Na niamini mimi.
Sasa uhakika taisha swala hili leo.
Tutakuja tutamaliza. Hamna changamoto.
Sasa tunakaa tu mradi hapa tukaa katika zenyewe hamna.
Katika siku ambayo nimevurugika. Ya Mungu nimevurugika. Nani siku zangu ziko wapi?
Sawa.
Kipupwe.
Wewe Vairasi twende basi bwana.
Wewe kipupwe.
Nini?
Kipupwe.
Nini?
Ngoja kwanza, ngoja. Sasa kipupwe, nimekupa dili la ufundi. Umeenda pale umepiga hela nyingi. Na mimi nataka hela kidogo.
Jamani. Subhana. Mimi dili la ufundi gani? Dili gani pale nilopiga zaidi ya kupigwa na shoti? Kwanza nimechoka umeniletea dili lako la mimi nimepigwa na shoti.
Ha?
Nimepigwa na shoti mimi pale.
Koti, sasa koti lako ni gani?
Shoti ya umeme ndio dili ulionipa. Kwanza ukome siku nyingine kuletea madili kama yale.
Ha?
Usilete tena dili la design ile.
Sasa funde.
Unaniita pale mimi nakuja napigwa na shoti.
Ha?
Shoti kabisa mimi inanitetemesha shoti.
Ha?
Wewe unakaa pembeni bado tena unadai dili la shoti.
Haya makoti, koti lako ili hapo, koti lako hujaliacha, nimekubebea mimi mwenyewe.
Sasa nasema hivi, twende wewe na wewe ukapigwe na shoti.
Insha. Ninge yangu sasa mbona mimi nimekuletea?
Twende ukapigwe na shoti. Shoti pale mimi hakuna dili lolote nililolipata zaidi ya shoti.
Ah, nishakuelewa.
Hii ni hujanielewa.
Nishakuelewa, una wewe hizo foni unazosemea mimi hizo foni hizo.
Wewe hujanielewa.
Acha dharau zako kila siku nakwambia acha dharau.
Mimi simeteka
Mitaa yote mimi nakuja na hapa si ndio kwenye mwembe. Mimi nitakusemea kwa mama. Nitakusemea kwa mama ndio. Mapenzi gani haya? Iko wapi mapenzi yaliyo China na China? Mpenzi unaipenda sana nyimbo eh? Ndio bwana, nielekeze mwenzako nachoka bwana. Ah! We adabu hii amekufundisha nani adabu hii? We kwani unakaa na nani huyu?
Mama mdogo.
Unakaa na mama mdogo. Ndio yeye anakufundisha unimwagie mimi maji?
Hivi mimi demu wangu atanionaje eti? Demu wangu mimi ataniona kaa wewe? Hebu twende kwa mamako na kunasa makofi na mamako. Unanichezea mimi wewe? Jamani, mambo. Jamani, sasa mimi nahangaika kote yani unanichunia.
Sio nakutumia, unajua nini? Wewe kichwa chako sijui uelewi.
Yeah, napendaga unavyonishika hapa ni unaongea.
Haya.
Oh, unaniua. Ndio bwana.
Mimi nimekwambia uje mtaani hapa. Wewe si mtaani kwetu, mtaani kwetu pajua nimekuelekeza toka asubuhi nimekaa hapa nakusubiri.
Nisamee basi, unapenda kunisema mbele ya mtoto.
Basi sasa basi.
Nibusu bwana.
Karibu sasa hapa ndo nyumbani kaa kwanza hapo tuongee.
Asante sana. Kumbe huyu hapa ni mwanao.
Ndio.
Mbona kuniambia?
Huyu mtoto wa dada yangu huyu.
Napenda gauni lake lina malinda, da, gauni lake lina malinda.
Nenda kacheze mwanangu.
Jamani, watoto raha sana. Niambie baby. Unajua ni mzuri sana.
Okay.
Yaani mpaka mimi nakuotaga yani.
Basi unajua kuchagua.
Najua kuchagua.
Sasa ungeniona mbaya mimi ungenitongoza wewe.
Unanipenda kweli.
Sana. Yaani ndio maana nimejipodoa toka asubuhi nakwambia yaani mpaka leo shedo yenyewe nakauka nakusubiria wewe.
Jamani, yani mimi najihisi vizuri sana na mimi najihisi bonge la demu. Najihisi bonge la mwanaume shujaa.
Yes.
Tabasamu. Tabasamu likupe furaha.
Wacha.
Zuna nuna baby, tabasamu.
Hey.
Mbona chukia? Chukia.
Asoma kwa palipo mama sauti inazidi.
Sauti zenyewe hazina vipimo baby.
Au ndio kutambulisha majirani wajue leo nina mume humu ndani.
Hapana, usijali. Yani mimi kwako nimefika yani. Mimi hata waniroge waseme nini, lakini mimi wewe yani kwako sibanduki kama Big G na mtoto.
Oh.
Yani wa moto, kwa nini unakuwa wa moto wa moto?
Sasa mimi si mwanamke nitakuja wa baridi.
Ndio maana unakuwa wa moto wa moto.
Sasa.
Asante sana. Mimi mwenzako na Bwana.
Eh?
Nimempokea Bwana Yesu. Mbona shtuka ukajua Bwana gani?
Ah.
Da, mimi hapa mimi siibiwi hapa mimi kweli mimi.
Akuibia nani?
Mimi naibiwa hapa.
Hamna hata amekuibia. Wewe unaponipa vidogo mimi.
Mimi nakupa.
Sasa.
Basi kama nakupa na mimi najiona kidume na mimi nitakupa.
Eh?
Da, usijali.
Nini?
Bosi,
Shikamoo bro.
mimi napenda unipe madili makubwa makubwa, lakini ukinipa dili ndogo ndogo kama hizi huwa zinanisumbua, kwa sababu huwa napiga dakika mbili naondoka, kwa sababu kule napiga dili kubwa nachinja huwa mioyo. Umeona bwana, yale mabonge mabonge nakulaga mwenyewe.
Jamani.
Nini? Ah.
Wewe pamba imebarikiwa kuliko.
Kwani vipi mbona unapiga kelele saa hizi?
Unajua wakati unajua umepeta Israeli unajua.
Ah. Israeli katoka wapi maeneo haya?
Dunia buriani.
Kwani vipi? Mbona mimi sielewi jamani?
Nikuulize wewe.
Sikia ngombe huyu mimi bwana wangu. Kaja hapa kanifuata mzee sijui kajua wewe mwanaume wangu hata sielewi.
Yao.
Nini?
Tumtoe.
Nini?
Bosi. Tumtoe.
Bwana wewe masaa kuchana mimi sipendi. Mimi sipendi.
Bosi, bosi, bosi. Hapa tena tulia basi bosi, bosi.
Nini bwana wewe usinipigie kelele?
Usimguse kesi hiyo.
Wewe.
Bosi, kesi hiyo. Tumtoe twende tukachimbe shimo pale tumfukie.
Nimekwambia usinipigie kelele.
Bosi, siku zote wewe unipandishe vyeo, leo unanipa vyeo. Huyu hapo huyo kashakufa bosi.
Kafa toka saa ngapi bwana? Kafa toka saa ngapi? Si nilikuwa naongea naye mimi sasa hivi hapa.
Kwani na mimi nilikuwa siongei pale? Tumbebe tuondoke bosi.
Ah, mimi bwana mnanichanganya bwana, mnanichanganya.
Tumtoe nje tukamsikie bosi. Sasa umechanganyikiwa hapo mimi.
Bwana, ukamfikie nani? Ukamfikie mamako. Wauaji wakubwa nyinyi. Wewe na mwanamke wako wauaji. Mnataka kunichinja mimi. Nimeshtuka mimi na machale. Nimeshtuka na akili zangu.
Njoo, njoo.
Binadamu wabaya sana.
Bani. Unakuaje? Mambo vipi? Shwari. Bana. Si wageni. Tunatafuta fundi.
Eh?
Tunatafuta engineer.
Ah, ngoja mazee, hata mimi mwenyewe hapa hiyo ni mgeni. Sema nimetoka hiyo Kisumu nimekamu hapa TZ mazee, hata hiyo stima hiyo ndo shughuli yangu mazee.
Ndio unafanya kazi hiyo?
Niyo mazee hiyo.
Wewe.
Mi wengi wananijuaga hata hii street ukiulizaga hiyo fundi ya Otieno hati mazee utanipata mimi. Hata ukija kwa home mimi ndo fundi ya Otieno.
Wewe ndo bwana Otieno.
Otieno. Ndio bwana.
Safi sana bwana.
Ah, we huyu ndo yule.
Sasa
Uhuru Kenyatta.
Huyu ndo yule silikwambiaga yule bulaza Daudi ndo aliniambiaga unaye fundi huyo.
bwana Otieno, mimi bwana, mimi ni director.
Mazee. Juu ya nini?
Kuna filamu tulikuwa tunacheza na vijana hawa.
Hiyo hata hiyo. Hata hiyo kwetu ipo Muhala, iko hiyo mzee Ujwani na hiyo mingi tu hata iko pande hiyo ya Kenya.
Sawa sawa. Sasa kuna sehemu moja tulienda kucheza, kwa bahati mbaya yule msanii aliyekuwa anacheza pale akaenda akaharibu vyombo vya watu, akaharibu umeme. Kwa hiyo tulikuwa tunahitaji
Au alikuwa so actor mazee, alikuwa huyo ni mulongo akajifanya eti ni artist mazee, akaharibu hiyo filamu yenu.
Sijajua, lakini unani uekti sijui kuekti na ufundi wa umeme ni tofauti ujue.
Okay.
Hivyo ni vitu tofauti. Wewe si msomi bwana?
Hiyo sana, hata hiyo unauliza hilo swala la skuli kwa Kenya. Hiyo mazee ati ni jambo la kawaida.
Nyie mnasoma sana, nyie mnasoma sana. Sasa tulikuwa tunahitaji twende pale ukatutengenezee ili tuendelee na shughuli.
Wanasomaga hawa.
Maana mwenyewe kule
Ngoja nikwambie hata hiyo tatizo mazee, wakati mnanielezea hiyo tatizo mimi nishaifahamu sana. Hati mazee ngoja niwaambie hiyo kitu hiyo moja. Ati nyie wakati mna yetu, unajua hii wasanii wengi wa TZ hamjaelewa hiyo kitu moja. Hiyo kamera mazee ati inaleta kansa. Kama unakuwa unashuti muda mrefu, kamera hiyo inakupa kansa.
Kamera yenyewe hii hapa, hii ndio tulikuwa tunaitumia.
Hapo leo uliposhika hiyo ishakupa kansa. Kansa yenyewe ni nyekundu. Kwa hiyo mazee tu unashika ishakupa kansa. Hata mimi hiyo fundi.
Sasa mbona unashika?
Hiyo fundi tushapigwa sindano pande ya Kenya.
Sasa ngoja basi tumrudishie mwenyewe. Kwani si una uwezo tu ukashika hata hiki kwa juu juu?
Wameshtuka. Hiyo mazee haina shida. Basi twende kwa hiyo house.
Twende.
Nipande ipi?
Tunapita huko.
Huku.
Sasa bwana Mkenya. Sisi vifaa viko wapi?
Hiyo mimi kwanza fundi anatakiwa anaichunguza hata kama hiyo ijaharibika sana, ati mazee natiaga hiyo pale kwa finga. Kama naiangalia, muulize hiyo DNA aloimba le ba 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 njuka tu ba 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 njuka tu. Hiyo muziki yetu Kenya tunaita genge.
Naijua.
Huku kwenu mnaita bongo flava.
Bongo Flava.
Mkenya.
Wewe fundi.
Kwa hiyo unataka kuniambia kabisa kina Jua Kali kina Nonini wote pale unajuana nao.
Hata Jua Kali anakaa street hiyo pande hii, mimi nakaanga hii au si ya pili. Mazee ati wewe hiyo miguu wakati inatembeanga hivi inaenda pande hii na kuja pande hii. Unajua hiyo ni short.
Jaluo basi unatisha.
Kwa sababu huyu mama yake wakati yeye huyu yuko kwenye tumbo ya mama yake. Mama yake yule alipiga pasi akapigwa hiyo shoti. Kwa hiyo na huyu naye akapata shoti, ndio maana miguu ikakaa hivi.